Katika area ya Bisunu tukitembea karibu nyumba karibu 15, tuna viwete, tuna vipofu, kuna maskini na watu wasiojiweza wako mahali hapa.
Shosho amepanda mahindi ndio hiyo imesimama, lakini hana mbolea, na bila hiyo mahindi sisi hatujiwezi.
Nafanya hivi hakuna, hivi hakuna, hivi hakuna, hivi hakuna. So nasimama tu hivi ndo nakaa.
Kisa cha jamaa mmoja kuuawa kinyama kijijini humu kimewaacha wakazi huku na makovu ambayo kwa zaidi ya miaka 40 sasa yameshindwa kufutika akilini mwao, thibitisho likiwa watoto kuzaliwa wakiwa vipofu, viziwi, vilema na wengine bila sehemu zote za mwili. Je, kulikoni Bisunu? Kilomita 20 kutoka mji wa Bungoma ni kijiji hiki cha Bisunu, kijiji chenye maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kwa zaidi ya miaka 40 sasa, kijiji hiki kimekuwa kikikumbwa na masaibu si haba, kuanzia kwa watoto kuzaliwa wakiwa vipofu, viziwi, vilema, huku wengine wakizaliwa bila sehemu zingine za mwili ikiwemo mikono na miguu.
Andika madam.
Kijiji chenyewe kina watu takribani 1,000, asilimia kubwa wakisakamwa kwenye lindi la umaskini. Kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo masaibu ya wanabisunu yanavyozidi kuongezeka, wakazi huku wakikiri kosa lolote la mno la kujivunia.
Katika area ya Bisunu tukitembea karibu nyumba karibu 15, tuna viwete, tuna vipofu, kuna maskini na watu wasiojiweza wako mahali hapa katika hii area.
Agnes Nasipondi ni mama wa watoto saba.
Tangu hao watoto wasaliwe, anasaliwa tu hivyo.
Kati ya saba hao, wanne ni wa kiume waliopoteza uwezo wao kuona ghafla.
Ana bila anasaa, minasaa ye mtoto anaanguka chini, anainua tu macho safari moja, anafanya tu hivi moja, anafunika macho yake. Sasa kama anafunika hiyo macho, analala siku 3. Kama anaanza kupomoa tena macho yake imeharibika. Sijui inaharibikianga ndani, sijui anaangukanga nje ni anaharibike, sijui. Anakuanga tu hivyo. Hata kuzaa si matatizo yoyote hakuna, hata tumbo iumi, hata pali popote hakuna yenye ananiuma. Lakini siku ya kujifungua imefika, ninajifungua tu vizuri, mtoto analia tu vizuri, lakini anafunga macho yake. Mwisho siku 3 anaanza hiyo macho inaharibika.
Juhudi zake za kuokoa uwezo wao wa kuona kwa kutafuta huduma za matibabu katika vituo vya afya ikiwemo ile ya Sabatia na Mukumu ikikosa kuzaa matunda.
Napeleka hospitali huyo wa kwanza mkubwa huyo mpaka hospitali inaitwa Mukumu. Mukumu ati huko daktari wa macho. Ninafika huko anapima huyo mtoto macho, ananiambia mama, katembea mpaka wapi? Hata unakatembea mpaka Ulaya, hii mtoto haoni tena, kwa maana macho ya ndani imeharibika tayari. Sasa kama ya ndani iko sawa, peleka hospitali wakole wafanye ni watengeneze hiyo macho. Kama ya ndani imeharibika tayari, ya nje imeharibika. Wakatembea namna gani, wakatembea namna gani, hakuna.
Kando na upofu wa ghafla kwa wanao, tatizo hili pia limeenea hadi kwa wajukuu wake, masaibu yanayomkosesha usingizi akijaribu kutegua kitendawili cha kizazi chake.
Sasa ninafuatisha huyu hiyo tu, hapana tu hivyo kama huyu, nafuatisha huyu ni hali moja tu, sijaona pahali popote aniuma, hata nikonjeka hata kidogo hakuna. Ninakuwa tu mzuri, ninatembea tu vizuri, kukula vizuri, lakini anasaliwa tu hivi, anafana tu na hivi. Sasa ninafuatisha huyu mjukuu hivyo tu. Sasa vile anasaliwa, sasa ninapeleka hospitali, ananiambia tu enda ukae na mtoto wako nyumbani, hakuna wenye unatibia huyu mtoto aone. Sasa minakaa hata na watoto, siwezi kushughulika nipeleke hospitali, nishughulike nifanye nini? Minakaa tu mpaka wasai. Naongeza wajukuu wawili na kijukuu mmoja.
Milton Wafula ni mmoja wa watoto wake.
Kimaisha yetu tumezaliwa watoto wanane. Kuna huyu anaitwa Kennedy Wanjala, huyu ndio mkubwa kwa vijana. Alafu mwingine anaitwa Ben Nyongesa, he's not around due to starvation that he has attacked us now, it has forced him to go and look for some three. Then kuna mwingine anaitwa Martin Wamalwa. Then four, sasa mimi ndio last born kwa vijana. Then on my sister's side, we have the eldest called Christine Angela. She's married, followed by Lillian, who is also married, followed by Elizabeth, and Sylvia is the last. Kuna watoto wa mamangu ambao pia wako na hizi wa mamangu karibu wawili ambao wako na hii shida. Mamangu mmoja ako na mtoto mmoja who is not here right now. Then I have my also four cousins of them who are not, they are at Kimilili with the same same problem, na ni kutoka kwa mamangu pia.
Hilary Wekesa ni mjukuu wake.
Na kwangu mimi niko darasa la 5, naendelea na masomo ya CBC. Mwaka ujao naweza fanya grade 6 December, niingie junior secondary. Na challenge yangu yenye napitia kubwa sana ni chakula. So shosho anaweza enda kibarua ndio apate tukule, na kama hajaenda hatuwezi pata. Na kama saa hivi vile tuko hivi, shosho amepanda mahindi ndio hiyo imesimama, lakini hana mbolea, na bila hiyo mahindi sisi hatujiwezi. Na shosho asipoenda kibarua sisi hapana.
Yote 9, 10, familia Nasipondi imetengwa na jamii ambao wamehusisha ushirikina kama chanzo cha matatizo yao.
Sasa watu wanasema, lakini kama mimi mwenye nasaa sichaongea kitu chochote, sijasema kitu chochote. Sasa mwenye anasema ali wanamroga ati sijui nini, huyu anajua vile wanamroga, mimi sijui. Hiyo kitu mimi nakataa, sitaki. Hata Mungu aniambie tu anaroga mtoto yako. Nataka kupitana tu na yeye, unapitana.
Kulingana na vile niliweza kufuatilia hasasi husika, waliambia shida ilitokana na is a maternal problem whereby in our mother's side there was someone who was like this. Now you find out that this problem, it only affects the children of the lady of the mother's side but not father. For example, mimi nikioa watoto wangu watakuwa sawa, lakini sasa wale watoto wa dadangu ndio watakuwa affected by this problem.
Mungu mwenyewe ananipa hao watoto, hata haiko mwingine anatamani akuwe tu na mmoja afanane na huyu, lakini hakuna. Anajaribu jameni, hata akuwe tu wa mkuu mmoja hakuna. Sasa mimi Mungu ananipea wangu wa tatu hawa. Sasa nifanyie Mungu huruma kweli, nasema tu Mungu asante, hiyo kipawa chako hicho unanipea, asante Mungu, wacha nikae nao. Vile siku nasema oh, nafika hapo mi naenda na huyu au niende na wewe mwenyewe. Nasema Mungu, kama unaenda na mimi, mimi nakuachia wewe, wewe nawe chunga. Mpaka siku ingine imefika, unasema a mama huyu amechoka, mimi nakuleta sawa.
Linet Kangalika ni mtaalamu wa afya anayeshughulika na wagonjwa wenye matatizo ya macho katika hospitali ya Sabatia.
Hii department inaitwa Low Vision. Ni department ambayo tunafuatilia watoto chini ya miaka 6. So wiki hii tumekuwa kwa kaunti ya Bungoma, kulikuwa na mtoto ambaye ako na shida ya macho. Wakati tulikuja tukamwangalia, huwa tunataka tuhakikishe ya kwamba hata kama haoni vizuri, ni vizuri akifika umri ya kwenda shule aende shule. Kuna watoto ambao wako na shida ya macho lakini mpaka waende shule.
Na wazazi wakati mwingine huwa wanafika mahali wanaona kama mtoto haoni vizuri, hakuna haja aende shule. So tulikuwa tunafuatilia mtoto mwenye anaitwa Marion ambaye mama yake haoni vizuri na baba yake pia haoni vizuri. Wakati tulifika kwa hii kijiji tulipata kwamba mahali mama Marion anatoka ni karibu na baba Marion. So tuliona Marion tukamalizana na yeye na tukaona ni vizuri tuone baba yake pia, tuone ako na shida gani. So tumekuja kwa hili boma tumepata kumbe kuna watu ambao wako na shida ya macho.
Kulingana na Linet, tatizo hili ni la kifamilia na liloridiwa kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine.
Na hii shida ya macho inatokana na ni shida ya maumbile. Kuna wakati mtoto anazaliwa na unapata macho it didn't form properly. So hii shida ni ya maumbile na tumepata watu kadhaa kwa hii boma wako na hiyo shida. So wengine ni wakubwa na tumepata baba Marion, yeye wakati alikuwa na shida ya macho alifuatiliwa, akaenda shule, akaenda mpaka secondary school, ameenda college, amemaliza P1. Yeye ni mwalimu ingawaje hajaajiriwa. Kuna shida mingi zinaweza fanya mtu macho isiform vizuri. Maybe kuna mama wakati wanakuwa na mimba unaweza kuwa mgonjwa, ama kuna madawa zingine mtu akimeza akiwa na mimba zinaweza dhuru mtoto, ama wakati mwingine ni kitu ya familia, huenda ni genetics. Like Marion amezaliwa na wazazi wenye hawaoni mzuri, which means hiyo ilikuwa shida ya familia. Wale watu wako na shida ya macho kwa hii familia ni watu wa familia, then it makes sense mpaka kwa the aunts, mpaka mama mwenye aliolewa kwa hii shida, hii shida ilitoka kwa familia yao. Ukiangalia upande wa baba hakuna shida, so ni upande wa mama, so ni shida ya familia, is a congenital problem. Tunaita microphthalmos. Ni shida ambayo mtu anazaliwa na jicho ndogo, na kuna wale akija hospitali tukiona ni shida ambayo anaweza saidiwa, lakini kusaidiwa sio kwamba aone mzuri, ni ile tunamfuatilia tuone atafikia wapi. So most of them they end up in special schools, wanasoma na wanaendelea.
Benbella Oyalo ni mshirikishi anayefanya kazi na shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Jesus Freedom Ministry linalojitolea kusaidia familia zinazokumbwa na umaskini kati ya matatizo mengine.
Boma lina shida nyingi zaidi. Tulipata vijana watatu ambao hawawezi ona na kusikia vizuri, wajukuu ambao pia ni vijana na kitukuu. Kwa jumla watu sita katika boma hili hawawezi, wako wanaona. Kidogo tukapata kufahamu kwamba boma hili haswa ukiliangalia lilikuwa na upungufu fulani wa mahitaji. Upweke ulikuwa kwa wingi. So katika harakati hizo na ndugu yangu na wenzangu tukaweza kuwapatia mahitaji ya haraka: malazi, nguo, vyakula, na mara kwa mara tulikuwa tunakuja kuwatembelea, na pia tulikuwa tunaleta huduma hapa kila Disemba. Uwanja huu ulikuwa unajaa unafurika watu.
Fika kwetu hapa tulikuwa through ex-convict ambaye aliachiliwa kutoka gereza la Shikusa. So wakati tulimleta hapa tulikuta mahitaji yakiwa mengi, na wakati tulikuta hayo mahitaji yakiwa mengi katika kijiji hichi, kwa sababu tulikuwa tumekuja na ujumbe wa Mungu, tukaona si vizuri sana sisi kuanza kuzungumzia mambo ya Mungu kwa watu ambao wana njaa. So jambo la kwanza tukaona lazima tuwaonyeshe upendo ambao Yesu alituonyesha. So hiyo ndio inatufanya sisi tunakuwa na hiyo motisha ya kufanya hii kazi ya Mercy Ministries.
Ombi lao sasa ni kwa hisani kujitokeza kuingilia kati angalau kumsaidia kupata suluhu ya masaibu yao.
Unafanya hivi hakuna, hivi hakuna, hivi hakuna, hivi hakuna. So nasimama tu hivi ndo nakaa. Unasema tu Mungu, kama leo sijakula, kesho mimi nakula. Unalala. Kesho kutwa unakuta msamaria mwema, mama, kuja nifanye hapa kidogo. Naenda kufanya kama kupalilia, kama kupanda, umemaliza. Mama mia ndio hii, nachimbia nainua korokoro au unue sukari. Hivyo hivyo tu naishi. Siku imesonga. Fanyanga ndio hivyo.
Changamoto kimaisha in general, kwanza tuko na mzazi mmoja ambao sasa na yeye pia hafanyi kazi. So unapata kwamba kupata chakula ni ngumu. For example, right now we have gone about 2 days kama hatuja. Sasa changamoto kubwa ni chakula. Alafu pili, kwa sababu ya ule ukosefu, manake wanategemea vibarua, na sasa vile kuna jua, sasa imewezesha hawezi kununua mbegu na kufanya zile mbinu zingine, Mahitaji mengine, kwa sababu mahitaji kwake ni mingi na yeye ni mmoja na kwetu hakuna mwenye anafanya kazi.
Mimi naomba ambapo serikali nisaidia vizuri sana, nipeleke National Special School ili nisome mbeleni kama shosho yangu a mzima, ndivyo nikaweze kumsaidia.
Mimi nimesoma kuwa mwalimu na nilisomea katika shule ya chuo cha Mosoriot kule Nandi County na nikahitimu mwaka 2019. Na kutoka hapo nimejaribu kwenda katika ofisi za serikali mpaka hata sasa niko na TSC namba na kila kitu, lakini nimejaribu kutembea katika ofisi za serikali lakini sijapata usaidizi mpaka mwishowe. Sasa county director kaniambia what to do, go direct to the TSC headquarter, na sijaweza kwenda kwa sababu ya nauli.
Changamoto nipitia ni nyingi mama, kukula kuna, haya shambani mbolea hakuna, haya mbegu hakuna, hivyo hivyo tu.
Na inahitajika pia mimi nisome ili mbeleni au ango wangu shosho inafaa mimi nikisoma kama nimejaribu vizuri mbeleni nikaje kuwasaidia.
Tuko na vipofu, tuna viwete katika hiki kijiji. The area MCA na the area MP wanajua, lakini zaidi tunataka wafadhili wasio wa serikali pia nao waingilie kati ili wasaidie watu kama hawa, maana tunayo shida ambayo imetukumba katika area hii. Maji wanaenda mbali, chakula kupata ni shida, masomo wengine hawachafusu, kuna wadogo kwa wakubwa, kukula ni shida. Tunahitaji kama kuna shirika lolote la serikali na lisilo la serikali watusaidie katika kijiji hiki, watuchimbie maji na tutafutie wafadhili ili eneo kama hili lipate kusaidiwa na sehemu ya watu walio juu ili wapate kujituma katika maisha yao.
So ningependa serikali na hiyo iweze kutenga at least hela fulani ya kuweza kufikia mama ambao wana changamoto, hawana kazi na hawajiwezi, na hawa vijana wanataka kula. Inafika mahali mama alituelezea kuna wakati ambapo anawawachilia, hana chakula, so inabidi awachilie watembee kwa majirani waweze kufanya nini, kupata chakula. Hilo lilitugusia, tukasema kwamba tukiwezeshwa, Mwenyezi Mungu akituwezesha, tunawaletea vyakula, tunawaletea mavazi ili waweze kuvaa vyema. Akituelezea malazi yamekwisha, tunanunua malazi mengine. Yeah. Na hatujafanya kwa hili boma pekee. Hii sehemu kuna manyumba ambayo tumejenga, kuna watu pia ambao tumewapelekea malazi, mahitaji, vitu vya shule, uniforms kadhaa. Kuna watoto hapa kadhaa wa kadha na familia ambazo zina upungufu fulani, hata wazee. Yeah.
Kutoka kijiji cha Bisunu, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Dennis Avokoywa.